Karibu sana. Wakati Vodacom Tanzania inatimiza miaka 25, yapo mengi ndani ya miaka hii 25 ambayo imekuwa ikifanya kupitia Vodacom Tanzania Foundation, ikiwemo ufadhili katika maeneo mbalimbali, mojawapo ikiwa ni katika sekta ya afya na mahususi kabisa ikiwa ni mmoja kati ya wadau wakubwa katika sekta hii ikiongoza kuleta maendeleo na mabadiliko katika jamii. Na kufahamu zaidi kuhusiana na haya ambayo Vodacom Tanzania Foundation imekuwa ikifanya hususan katika sekta ya afya, tunaungana hapa na Sandra Oswald ambaye ni meneja wa Vodacom Tanzania Foundation. Karibu sana Sandra.
Usha kusikia ule usemi wanaupiga mwingi.
Asante.
Na
Unajua sio tu kwenye mawasiliano, lakini wanagusa maisha ya watu kwenye sekta mbalimbali ikiwemo kwenye afya. Karibu sana.
Na afya ikiwa ni moja kati ya maeneo muhimu sana. Labda tuanzie hapo Sandra, kuhusiana na Vodacom Tanzania Foundation, hasa dhamira yake pia katika sekta hii ya afya.
Labda nitoe tu kwa vile tunaongelea miaka 25 ya Vodacom.
Ndio.
Vodacom ilianzisha taasisi yake ya kuwekeza kwenye jamii mwaka 2006. Na toka ilivyoanza ilijikita katika sekta ya kusaidia zaidi kuleta maendeleo kwa wananchi katika sekta ya elimu na afya. Nitaongelea tu sekta ya afya kwa mapana zaidi, lakini toka miaka hiyo tulikuwa tukifanya sana miradi kwa ukaribu na serikali. Na hasa ilikuwa imejikita kwenye afya ya uzazi, lakini tulikuwa tunafanya pia katika maeneo mengine. Tumefanya kazi sana na Wizara ya Afya. Kulikuwa kuna mradi wa Wazazi Nipendeni, sijui kama mlikuwa mnaukumbuka. Ule mradi ulikuwa unatumia teknolojia ya simu, ni jinsi gani utapeleka mawasiliano, taarifa kwa kina mama.
Sasa kwa sababu mnafanya jambo kubwa ambalo Watanzania ambao wamekuwa wakinufaika kwa ukubwa, kwa sababu tupo hapa na Vodacom Tanzania. Sasa ambaye tunazungumza naye ni Bi Sandra Oswald ambaye ni meneja Vodacom Tanzania Foundation, kufahamu mambo mbalimbali ambayo wamekuwa wakiyafanya kwenye sekta ya afya. Unajua Vodacom amekuwa akifanya makubwa na mazuri kwenye mawasiliano, na wewe ni shahidi kama ambavyo na mimi na kuthibitishia hilo. Unajua kwa sisi watumiaji wa Vodacom ambao tunanufaika na mtandao huu, ni kuhakikishie pale ambapo nakupa ushuhuda juu ya uimara na ubora wao, basi naamini na wewe kwa ukubwa huo huo basi unaendelea kunufaika huko uliko. Unajua sio tu kwenye mawasiliano kwa maana ya vifurushi, nitumie neno hilo maarufu la vifurushi, lakini hata kwenye huduma za miamala ya pesa umekuwa ukinufaika nalo kwa ukubwa, na mimi pia na hasa sisi ambao tuna familia ama ndugu wapo sehemu za nje ya mji, kwa hiyo tumekuwa tukinufaika pia na huduma hizo mbalimbali ikiwemo kutuma pesa pia na kadhalika. Sasa Bi Sandra Oswald alikuwa anazungumza kuhusiana na ushiriki wa Vodacom hasa kwenye sekta ya afya kwa jamii. Karibu.
Kama nilivyokuwa naelezea hapo awali, tumefanya miradi mingi, tumefanya miradi na serikali, tulitoa mchango mkubwa sana katika kuwezesha kufanikisha mradi wa Wazazi Nipendeni ambao ulikuwa unatumia mawasiliano ya simu kupeleka taarifa zile za kitabibu na za kiafya kwa wamama wajawazito. Wazazi Nipendeni, sijui kama mnakumbuka. Lakini tumefanya miradi pia na hospitali ya CCBRT katika mradi wa kutokomeza au kuondoa fistula nchini. Tulikuwa na ubia na wao kwa zaidi ya miaka 7. Pia kama mnakumbuka pia tumewezesha mradi wa M-Mama, ule mfumo wa dharura ambako wakina mama wa usafirishaji, wakina mama wanaweza kupata huduma bure za usafiri kwenda kwenye kituo cha afya ambacho kiko karibu. Vodacom ile namba ya simu ni ya Vodacom ambayo ni 115. Kwa hiyo tumewekeza sana hapa nchini katika kuleta maendeleo katika sekta ya afya na kwa ujumla afya ya uzazi. Lakini hivi karibuni pia tumetoka kule Tanga na Kilimanjaro, Kwenye tulitoa huduma za kambi bure za afya zikijikita katika kutoa elimu na kutoa huduma za kitabibu pamoja na hospitali ya taifa Muhimbili, zaidi ikilenga magonjwa yasiyoambukiza, ambako kule kuna mambo mengi, mambo ya huduma za kansa, mtu aje kwa ajili ya uchunguzi, daktari bingwa wa watoto, wakina mama na kadhalika na mambo mengi, yeah.
Hivi, Sandra, nisaidie kuhusu hili. Vodacom kwa nini mmeamua kujitoa kwa Tanzania kwenye sekta ya afya na mmekuwa mkishirikiana na taasisi mbalimbali? Lengo na kusudi hasa ni nini?
Kama nilivyosema hapo awali, kwa kweli sisi tunaendeshwa na dira yetu ya kampuni ya 2030 ambayo imejikita katika nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni kuwekeza kwenye watu, nguzo ya pili ni uhifadhi wa mazingira, na nguzo ya tatu ni kulinda na kuendeleza sifa ya kampuni. Sasa kule kwenye nguzo ya kuwekeza kwenye watu, hapo ndo Vodacom Tanzania Foundation tunakuja. Tunaendelea kuwekeza kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, lakini kwenye masuala ya ujumuishaji kiuchumi, tukilenga vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
Ambapo matokeo yake yamekuwa na ukubwa kiasi gani, kwa tafsiri ya kwamba Watanzania wamenufaika kwa ukubwa kiasi gani? Kwa sababu ni jambo kubwa hilo mnalifanya, unajua.
Kwa kweli tumefikia mamilioni ya Watanzania. Kwa mfano huko nyuma mradi wa Wazazi Nipendeni kwa kutumia SMS, ujumbe, tuliweza kufikia Watanzania zaidi ya milioni 2, kina mama pamoja na wale ambao wanawasaidia mama wajawazito. Ukiangalia miradi ya CCBRT tumeweza kufikia wagonjwa wale wenye fistula zaidi ya 8,000.
Fistula.
Ukiangalia kwenye sekta ya elimu utakuta wanafunzi na walimu tumeweza kufikia karibia watu 20,000. Kwa hiyo kila mradi una matokeo yake ambayo yanajisimamia wao wenyewe, lakini kwa ujumla sisi tunaweza kusema hapa nchini toka taasisi yetu ilivyoanzishwa tumefikia watu zaidi ya milioni 20 kwenye hii miradi tofauti tofauti kwa nyakati tofauti.
Na maeneo gani hasa ambayo mpaka sasa mmefikia kwa ukubwa na mipango yenu pia ya baadaye ni ipi hasa katika sekta hii ya afya?
Miradi yetu imekuwa mipana. Kwa mfano tukiongelea swala la matumizi ya SMS ni nchi nzima.
Nzima.
Ukiangalia miradi yetu kwa mfano kama wa Ifahamu ambao ni tovuti ambayo inatoa elimu bure kwa kupitia mtandao wa simu, uko kwa wateja wote wa Vodacom. Kwa hiyo tuko maeneo yote hapa nchini. Ukiangalia miradi yetu kwa mfano mwingine huu tumemaliza juzi juzi wa afya wa Twende Butiama, zile ziara ile ya baiskeli ya Mwalimu Nyerere. Tumeshafikia karibia mikoa yote. Huko mbeleni sisi tutaendelea zaidi kujikita kwenye masuala ya afya kwa sababu tunajua afya ni mtaji, na Watanzania wasipokuwa na afya nzuri, sasa sisi tutawezaje kufanya
Ndio.
Kabisa.
biashara? Kwa hiyo tutaendelea kwenye sekta, kuwekeza kwenye sekta ya afya, tutaendelea kuwekeza kwenye sekta ya elimu, tutaendelea kuwekeza katika maendeleo ya kiuchumi na kadhalika.
Mmefanya kazi na makundi mbalimbali katika sekta hii ya afya. Ni ipi changamoto kubwa ambayo mnaiona hasa inayokwamisha labda baadhi kupata msaada wa haraka katika masuala ya afya?
Nadhani kwa mfano kama nilivyoongelea, kulikuwa kuna tatizo la huduma za dharura kwa kina mama. Tulileta suluhisho kwa pamoja na serikali ambayo ndio ilikuwa ndio Mama. Lakini pia hivi karibuni tunaona pia watu wanaohitaji hasa kupata huduma bure zile za uchunguzi.
Ndo tunachokiona iko ni kikubwa. Kwa mfano kule huko tulikotoka tumeona watu wanahitaji kwa mfano tabibu za macho, watu wengi hawapimi macho, wanahitaji huduma za macho na wataalam kuna maeneo ambako hawapo. Kwa hiyo ndio jinsi tunavyofanya kazi, tunaenda eneo tunalisoma, alafu tunakuja na suluhisho. Ndio maana tukasema tufanye kambi za bure. Kwenye sekta ya elimu tunataka wanafunzi na walimu wajumuishe zaidi katika mfumo wa kimtandao, mfumo wa TEHAMA. Kwa hiyo huku kwa mfano tunatoa kompyuta, tunatoa bando za bure za Vodacom ili wanafunzi na walimu waweze kupata maudhui ya kielimu kwa njia za kidijitali. Kwa hiyo kiujumla sisi ni watu ambao tunaona tatizo na tunakuja, tunarudi, tunakaa chini kwenye meza, tunaangalia ni suluhisho gani ambazo tunaweza tukatoa ambalo litatumia mtandao wetu wa Vodacom. Sisi ni kampuni ya mawasiliano, lakini cha msingi sisi ni kampuni pia ya teknolojia. Kwa hiyo ni masuluhisho gani ya kiteknolojia tunaweza tukayapeleka kutatua matatizo ambayo yanajitokeza kwenye jamii kwenye hizi sekta.
Kwenye sekta ya afya, Sandra, mmekuwa na mchango mkubwa ikiwemo huduma ya afya ya uzazi, na ni jambo kubwa sana, ni moja kati ya changamoto ambayo imekuwa ikizungumzwa hivyo. Kule mmefanya maboresho kwa ukubwa gani na mmetoa huduma ama mmechangia kwa ukubwa gani kuhakikisha sekta hiyo ama sehemu hiyo pia inafanya vizuri, na mmekuwa pia mkishirikiana kwenye hilo na CCBRT?
Yeah, kama nilivyosema hapo awali, sekta ya afya ni kwetu sisi tuko tunaangalia sana kimapana. Kwa hiyo licha na ya CCBRT kwa mfano kuleta elimu ya fistula na huduma za upatikanaji wa upasuaji wa fistula. Pia tumewekeza sana katika hizi hospitali za mikoa, hospitali za wilaya. Tumetoa vifaa tiba, kwa hiyo inaenda mbali zaidi hasa katika kusaidia kwa mfano uhifadhi wa maisha ya watoto njiti mbali na fistula. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tumekuwa tukiwekeza kila kukicha pale tunapoona kwamba kuna upungufu. Na jinsi hivyo ndo jinsi sisi tunavyoshiriki katika sekta ya afya na kuleta mabadiliko chanya kwenye hiyo sekta.
Mpaka sasa
Katika wakati wote pia ambao umekuwa ukifanya na kutekeleza miradi hii, kuna simulizi yoyote ambayo binafsi ilikugusa na ukaona pia mabadiliko makubwa hasa inawezekana kwa familia bila kutaja hususi ni wapi na ni sehemu gani?
Kwa mfano kwa kweli kwenye fistula tumeona wamama na wasichana wadogo ambao wamepitia matatizo ya fistula. Unajua fistula ilikuwa ni kama tabu, wanawake walikuwa wanatengwa kwenye jamii.
Jamii.
Kwa hiyo unapoona na kulikuwa kuna vitu vingi vinaendelea kwenye jamii, kwa mfano pia vinachangiwa pia na imani za kishirikina na jinsi tu watu wanavyofikiria na kuhusu kufikiria kuhusu tatizo la fistula. Lakini ulipoona kwamba wamama wameweza kupata huduma, wameenda kwenye rehabilitation center baada ya kufanyiwa upasuaji wakarudia hali zao, wengine wakawekwa kwenye program maalum za kuwawezesha wao kuweza kujitegemea kiuchumi, kupata ujuzi. Ilikuwa inanifurahisha sana kwa sababu ni kama vile umempa mtu maisha, umempa mtu nuru na maisha mapya, kwa sababu wengi walikuwa wanajua kwamba hilo tatizo lao ni tatizo la maisha, kumbe ni tatizo ambalo linatibika. Yeah.
Mpaka sasa mmefikia lengo kwa ukubwa gani?
Kwa kweli labda tu kujumuisha kwenye sekta afya, tumefikia watu wengi, tumefikia zaidi ya watu milioni 2. Lakini kama nilivyosema, mahususi kwa swala la fistula watu ni wengi mpaka pale tulivyokuwa tu Tumefikia mwisho na CCBRT tulikuwa tumeshafikia watu zaidi ya au akina mama zaidi ya 8,000.
Na umegusia hapo, mbali na kuwapa tu msaada wa matibabu, mmekuwa mkiwasaidia kiuchumi kukua ili kuwa na ule uendelevu. Katika hili mnaona ni muhimu pia kiasi gani kuwaunga mkono?
Lina umuhimu kwa sababu unataka pia mtu aliyenufaika awe anaweza kujikwamua yeye mwenyewe kiuchumi, apate maendeleo, apate uwezo pia wa kuja kujitibu yeye mwenyewe huko mbeleni. Kumbuka kwa mfano mradi wa fistula tulikuwa tunagharamia elimu, tulikuwa tunagharamia jinsi gani wanakuwa identified na CCBRT, tulikuwa tunagharamia usafiri wa kuwatoa kina mama pale walipo kwenye jamii zao kuwaleta huku hospitalini, na CCBRT kwa wakati huo ilikuwa ina mtandao mkubwa sana wa hospitali ambazo zinatoa huduma za fistula. Kwa hiyo ile kuwaunganisha kupitia sekta ya mawasiliano kina mama na huduma za afya ilikuwa ni muhimu sana sisi kwetu.
Yapo maeneo mengi ambayo yana changamoto na kama Vodacom Tanzania Foundation mmefikia maeneo mengi. Lakini ni mambo gani hasa ambayo mnayaangalia hasa wakati wa kutekeleza mradi husika ambao unahitaji nyinyi kufika katika eneo husika? Ni changamoto gani ambazo mnaziangalia za awali ili kutatua tatizo katika eneo hilo?
Sisi tunaangalia eneo kuendana na uhitaji, lakini waga tunafanyaga pia tathmini kwa maana ya baseline, maeneo ambayo tutajikita kwenye sekta ya afya na kwenye sekta ya elimu. Hapo ndo tunapoanzia kuangalia uhitaji. Je, ni watu wa aina gani? Kwa mfano kwa maana ya demographics, ni vijana wa umri gani, kama ni wazee ni wa umri gani? Na kutumia baseline surveys ndo tunaweza kujua kwamba hili eneo tunabidi tulishughulikie wakati huu. Na ndo maana na ndo jinsi tunavyoweza kubuni miradi na kwenda kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea sana tathmini ambazo tunazifanya kupitia washirika wengine, lakini pia na taarifa kwa mfano kutoka, kwa mfano hivi majuzi tulikuwa na hospitali ya taifa Muhimbili, na wao wakatoa mchango wao ni maeneo gani ambayo tunaweza tukajikita kwenye masuala ya kupeleka huduma za bure. Cha msingi ni kuhakikisha tunawafikia watu wengi na zile sehemu ambazo zinakuwa zina uhitaji zaidi. Lakini
Hivi kuna mpango ama mwongozo wa kuwafikia Watanzania? Yaani nyinyi Vodacom kuwafikia Watanzania kuhusiana na hizi huduma ambazo mnazitoa?
Mpango wetu sisi tunaendeshwa na mpango mkakati na sera zetu na dira ambayo nimeiongelea huko awali. Kwa hiyo mipango tunakuwaga na mipango mikakati ya miaka 3, ya miaka 4, na tunaenda maeneo gani kama nilivyosema hapo awali, ni tathmini mara nyingi ndio waga inatu guide wapi tunawekeza.
Hivi sasa tunaizungumza miaka 25, naweza nikasema tunaizungumza miaka 25 kwa kishindo, kwa sababu mmegusa maisha ya Mtanzania. Tunaiangalia vipi pengine miaka 25 ijayo? Yaani tukija kuzungumza miaka 50 ya Vodacom, mnajiona wapi kwenye hili ambalo mnalifanya?
Kwanza cha kwanza mimi binafsi ningependa Vodacom iwe inaendelea kuwa namba moja, kampuni namba moja ya teknolojia Tanzania. Tunawafikia wateja wengi zaidi. Nadhani sasa hivi tuna wateja karibia zaidi ya milioni 20 kama sikosei. Lakini vile vile matamanio ni kwamba Watanzania waendelee pia, watakuwa wanaendelea kuiamini kampuni ya Vodacom. Miradi mikubwa zaidi, tukiona Watanzania wanajumuishwa zaidi kiuchumi, Watanzania wanakuwa na mamlaka na maisha yao katika sekta zote. Lakini pia Vodacom inakuwa ni kampuni ambayo imeweza kuwapeleka Watanzania kwenye ulimwengu Wa kidijitali na masuala ya TEHAMA.
Pengine kuna Mtanzania sasa hivi ambaye anatufuatilia sasa anajiuliza ina maana haya mambo mazuri kutoka Vodacom nayafikiaje? Yaani yeye anataka yafuate. Yani anayafikia fikiaje?
Well, wanaweza kuyafikia. Kwanza sisi tuna kurasa za kijamii, kwa hiyo waendelee kukaa mkao wa kula, kwa sababu waga tunatoa matangazo mengi ya sasa ya kijamii na kadhalika kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo kwa mfano kuna kurasa ya Vodacom Tanzania Foundation Facebook, LinkedIn na kadhalika. Na hata kwenye hizi tuna pia na tovuti ya kampuni kiujumla ambako kule kuna mambo mengi na Vodacom Tanzania Foundation pia tupo humo. Na mtu anaweza akagoogle tu kwa urahisi Vodacom Tanzania Foundation, inamletea taarifa zote.
Baada ya kufanya miradi hii katika maeneo mbalimbali, ni kwa vipi mnafanya ufuatiliaji endelevu wa kugundua mbali na idadi ambayo mmeigusa, ni kwa kiasi gani inaendelea kunufaisha katika maisha yao?
Kwa kama nilivyosema hapo awali, sisi waga tunafanya tathmini za baseline, lakini pia waga tunafanya study zinaitwa social impact study, kujua zaidi, kwenda kiundani na kuangalia ni miradi yetu inafanyaje huko kwa wananchi. Kwa hiyo unakuta ukiangalia ripoti yetu iliyopita, maoni ya wananchi wanasema kwamba wao wanafikiwa kwa 85% na miradi ya Vodacom, na inarudi kuanzia huko nyuma mpaka sasa. Kwa hiyo uwaga tunafanyaga study mara kwa mara kuelewa tunapokelewa vipi na jamii tunavotoa hii miradi na kutekeleza hii miradi, na hizi tathmini zinafanyika baada ya kukamilisha hii mipango mikakati kama ni ya miaka 4, miaka 3 kama nilivyosema hapo na kadhalika.
Mmegusia baadhi ya maeneo ambayo tayari mmekwisha anza kama vile kuhusiana na fistula, afya ya uzazi, changamoto hizo za usafiri hasa kwa wamama ambao ni wajawazito. Ni maeneo gani mengine ambayo kwa mujibu wa ripoti mnazofanya mmeona kuna uhitaji pia wa nyinyi kwenda?
Sasa hivi kwa mfano kama nilivyosema hapo awali tu tumetoka kwenye kambi za afya. Hizi kambi za afya zilitokana pia na hizi tathmini ambazo tulikuwa tumefanya. Kwa hiyo mikoa yote inatuhitaji sisi kwenda kutoa kambi bure za afya. Kwa mfano tulianza na Lake Zone, hii kanda ya Ziwa. Mwaka huu tumehamia kanda ya kaskazini. Tuna mpango wa kwenda kwa mfano maeneo ya Morogoro, tuna mpango wa kwenda Zanzibar na kadhalika. Yeah.
Wakati tunaelekea kukamilisha pia, labda utuambie kuhusiana na awali uligusia mipango, lakini tuambie pia kuhusiana na mpango wa hivi karibuni ambao mnatarajia pia kuwekeza ama kufanya katika sekta hii ya afya.
Kwenye sekta ya elimu tulishatangaza ubia na serikali kupitia taasisi yake, Taasisi ya Elimu Tanzania, TIE. Tunaenda kuwezesha walimu wapate maudhui ya kidijitali kwa urahisi. Kama sijui kama mnajua, lakini TIE imeanzisha tovuti ya walimu endelevu, wao wanapata mafunzo endelevu inaitwa MEWAKA. Kwa hiyo tumeanza huo mchakato, tulishatangaza ufadhili wetu. Tutatoa TIE ina shule, TIE na TAMISEMI ina shule karibia, ina vituo samani karibia 184 vya walimu vya mafunzo. Kwa hiyo tunaenda kuwekeza huko, wanahitaji internet, wanahitaji zero rating ya hiyo tovuti yao ili iwe inapatikana kwa bure. Inahitaji vifaa vya kompyuta kwenye hivi vituo, kwa hiyo tunaenda kuwekeza huko. Lakini pia tumeingia ubia na taasisi inaitwa Twaweza East Africa.
Tuna mradi na wao wa kuwawezesha walimu, kuwapa motisha walimu waweze kufundisha vizuri zaidi vijana wetu, watoto wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka la tatu kwenye masuala ya literacy na numeracy. Kwa hiyo numbers, hesabu, kusoma na kadhalika. Kwa hiyo tunaenda kuwapa motisha kwa maana ya walimu wanaofanya vizuri wanaongezewa chachu zaidi ya pesa. Kwa hiyo inampa motisha mwalimu kufundisha vizuri. Wanakuwa wanashindanishwa na kuna shule maalum ambazo zimeshatengwa tayari. Kwenye sekta ya afya kama nilivyosema, tutaendelea zaidi na hizi kambi za huduma bure za uchunguzi wa afya. Kwenye masuala ya ujumuishaji kiuchumi tunaubia na CEO Round Table, tunafanya mafunzo kwa vijana, wanawake na kina mama wanaomiliki biashara ndogo ndogo. Waweze kupata mafunzo ya kidijitali, lakini wapate pia mafunzo yale ya awali ya jinsi gani ya kuendesha biashara na kadhalika.
Asante sana Sandra. Tunakushukuru kwa ajili ya kutujuza kuhusiana na mengi ambayo Vodacom Tanzania Foundation inafanya, nasi tunawatakia kila heri.
Asante.
Tunakamilisha hivyo, tumezungumza kuhusiana na namna ambavyo Vodacom Tanzania Foundation imekuwa ikiwekeza katika maeneo mbalimbali ikiwemo sekta ya afya ambayo imeleta mabadiliko makubwa katika jamii mbalimbali hapa nchini ambazo zimefikia kwa kiasi kikubwa. Tumezungumza hapa na meneja wa Vodacom Tanzania Foundation Sandra Oswald ambaye ametujuza kwa kina kuhusiana na hilo. Tunakamilisha hivyo kwa sasa.